Mgomo wa wahudumu wa afya kwa wote UHC unapoendelea.
Good afternoon.
Sasa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametaka sekta ya afya kugatuliwa kikamilifu pamoja na kuongeza mgao katika sekta hii kwa serikali za kaunti ili kusuluhisha changamoto ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika sekta hiyo.
I wish they could give the 35%. We sought, and they completely devolve what is supposed to be devolved so that we can deal 100%.
Our UHC hapo the national government. Na sasa sisi tunaongea bila kuogopa mtu bwana. If you want to devolve, devolve them with the money. Si ni sawa? Hawezi kutuambia their contracts are ending next year, isn't it? They are ending next year March. Alafu natuambia tu absorb na mjatupatia pesa. Sisi
Gavana Ndeti akisema serikali iliyopita kaunti ya Machakos imekuwa ikitumia visivyo pesa za umma, akisisitiza kwa kuzimba mianya ambayo pesa za umma zilikuwa zikipotelea katika mahospitali, ukusanyaji wa ushuru umeongezeka katika kaunti ya Machakos.
When I came here the first year, we were collecting about 30 million. So I was saying, what is all this problem? Why are we not collecting money as a county? We decided to computerize, and with your help, we moved to close to 230 million. As we speak this year, you have heard we are almost hitting even 600 million.
Naibu gavana kaunti Francis Mwangangi akilaumu serikali ya kitaifa kwa kutozipa serikali za kaunti mgao wa kutosha na kusema kwa sasa kaunti zinapokea asilimia 9 pekee ya mgao wa bajeti.
The national government keeps on misleading this country and the world that they are giving almost 24% of the total revenue of this country to counties, to devolution. It is a total lie. Total lie. As I sit here, what is going to devolution to counties is 8.9% of the total revenue of this country. And there is no need of lying. You are giving 8.9 to counties, and you are also delaying disbursement of that money.
Wamezungumza haya katika hafla ya kuadhimisha wiki ya wauguzi ulimwenguni iliyoandaliwa katika makao makuu ya gavana White House.
This is a week that gives us the opportunity to reflect, to honor, and to celebrate one of the noblest profession, nursing. This year's theme, Our Nurses, Our Future, could not have been overemphasized, for indeed the future of the health system, universal well-being of citizens, and the future of our country lies on the shoulders of our nursing fraternity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.